Tumeona watu wa kutoka Nyanza wamekuwa wakisaidia watu sana, lakini kuna wale mabwenyenye hawa majirani wetu hawa Waluhya hawa washaleta madharau kwa Wajaluo. Kama si Wajaluo hawa Waluhya wangejua siasa. Hata kuna Mluhya amewahi kuwa nini? Hawa Waluhya wamekuwa wakifuata Raila left and right. And the fact is Raila ndio bado amesimamia Western as a whole. So ukipata mtu Mluhya bado anakuja hapa kusema ati Wajaluo wanafuata Waluhya, ilianzia wapi? We ilianzia wapi? Unapata sasa hivi pia Waluhya wako na courage, na tumesema na niliona Raila alishasema ile speaker Wetangula atolewe with immediate effect. Ndio Waluhya watajua bado Wajaluo ndio wanaongoza. Wanasema sisi tuko opposition. Hauwezi kuwa opposition na tena kuwe kwa serikali. Hakuna venye mtu anaweza kuwa opposition na tena kuwe nini? Ukuwe kwa serikali. So kama hao Waluhya, kama Raila Amolo Odinga ndio bado ana control mwenye anasimama governor ya Nairobi, aliwaambia watapea Tim Wanyonyi, wameanza kupiga kifua. Wajua hata huyu Tim Wanyonyi anaweza rukwa. Mwaje kupiga kifua juu kama si Wajaluo, Waluhya wangekuwa kitu.
Eyawa.
Hawa kazi yao ni kufanya nini? Kulima mahindi na kutuuzia. Wajaluo wangekuwa wasai, wangekuwa wanauza mahindi wapi? Waluhya wangekuwa wanauza mahindi yao wapi? Wajaluo wangekuwa. Juu Wakikuyu hawakuli mahindi. Wakikuyu wanakula waru. Wakikuyu wanakula cabbage na waru.
Eyawa.
Hao Wajaluo wenye mnadharau Waluhya ndio wananunua hizo mahindi zenu. Kama si Wajaluo, Wakale wangekuwa wanauza mahindi yao wapi? Wajaluo kazi yao sisi ni mastarehe. Sisi hatuendagi shamba. Sisi tulishaweka Waluhya. Kazi yao ni kuamka asubuhi waende watulimie. Wafanye kila kitu. Waluhya na Wakale wanatulisha. Wajaluo ndio kwa nini? Wajaluo ndio wako na pesa. Mnadharau wenye wananunua mahindi yenu. Mnadharau Wajaluo wenye wakilala, wewe ukiamuka ukaenda kwa shamba yako mwenye ananunua mahindi yako na mdharau. Sasa unapata Mluhya anapiga hapa kifua anasema nini? Ha? So, wakati imefika. Wewe rudisha asante penye asante inafaa. Rudisha asante penye asante inafaa, rudisha asante. Na hiki linafanyika pia. Watu wa Nyanza, tufungue akili. Fungua akili. Hatuwezi kuwa sasa hivi venye Songa Songa alisema tuna support wa Kisii na Wakisii ni kabila ndogo hivi tu. Na wako na nini yao? Wako na aspirant 2027 Matiang'i.
Wako kwa samba inakaa kama sanduku ya Mungu.
Wakisii watu wachache, watu wa ndizi tu dhiko hivi.
Eyawa.
Wasatoa candidate.
Jaluo naye bado.
Na sasa hiyo sisi naye tunaulizwa, Raila atasimama ama atasimama? Inamaanisha hata Mjaluo bado hajui nani atasimama. Mjaluo hajui bado nani atakuwa kwa debe kwa Wajaluo. Wakisii hata Simba Arati mwenye sahi ana nguruma Kisii amesema Matiang'i tosha. Na ni kabila ndogo. Sijui hata kama wanafika 100,000 Wakisii.
Wajaluo wanapigia kila mtu makofi.
Watu kama 100,000 wanatoa mtu yao na wako na courage wanafika kwa debe. Na sisi milioni wenye Wajaluo sisi ndio tunasikizwa kutoka Nyanza, si Wakisii.
Milioni milioni.
Wakisii ni watoto wetu. Wala ni watoto wetu wakina Matiang'i. Matiang'i ashatolewa na Wakisii wote. Hata sasa hii wakina Chepkangar wakina au Makipchoge na Makipchoge ni Mkisii mkale. Hao Wakisii wote. Sasa hii hakuna mwenye anapiga Matiang'i. Washakuwa kwa lugha moja. Na sisi bado tunaulizwa, ukitembea unaenda mahali, unaulizwa, nyinyi mshatoa candidate gani? Wewe utajibu nini?
Ati watu tunangoja Raila.
Mimi nasema tu watu nangoja Raila aongee. Wewe unangoja Raila aongee na Wakisii washatoa.
Raila mgani?
Eh? So Wajaluo, sisi au mimi mwenyewe tufungue akili. Tujiulize kitu moja. Kama Raila hatawahi kuwa leo, tutaingia wapi? Hii dunia hakuna mwenye anaishi miaka 1000. Tunaelewa vizuri Raila tulisema ataishi miaka 500. Na kama atakosa leo, Raila kama hatawahi kuwa leo kwa Wajaluo, Wajaluo tunaenda wapi? Na tutafuata matako ya nani?
Eyawa.
Nani atanguruma? Waseme Mjaluo amenguruma, tufuate right ama tufuate left? Wakisii sasa hivi wasasema kama Matiang'i atasema right, wataenda right. Kama Matiang'i atasema left, wataenda left. Waluhya pia sasa hivi wasatoa vijana yao wadogo tena wako strong. Inanguruma hata wakina Mudavadi hawana kitu.
Eyawa.
Wakina Tuli. Sasa hii niliona Tuli akisema mambo ya majenzi, sasa hii tena Tuli alisema anatafuta msichana mdogo mwenye ako na matako. Sikia viongozi wa Waluhya. Kiongozi mkubwa mwenye amesimamia Waluhya wazima wanaheshimiwa. Hata sasa hii Salasya ni MP, ako na mbi kumshinda. Salasya anaweza nguruma.
Atwoli asikie Salasya, Atwoli anaweza pigia Salasya simu. Juu Salasya kuna nini? Akili. Viongozi wa Wajaluo pia. Tukiona hapa kuna vijana yetu, hata kama unapenda kijana yako, lakini kwa nyumba yenu ni nyumba yenu. Nyumba yenu hata ikiwa mbaya ni nyumba yenu. Sasa hivi tuko na wanaume, tuko na kina Babu Owino, Junet Mohamed, nini nini, hata kuwe nani, si Raila tuambie mimi kama sasa leo sitakuwa, tufuate hii njia.
Hawezi.
Mimi namaliza nikiambia Baba Raila Amolo Odinga, tunataka direction. Baba, Wajaluo wanataka direction. Kwa hii maisha hakuna mwenye ataishi milele. Raila tunakuheshimu, lakini hii maisha hakuna mwenye ataishi milele. Kama siku moja utakosa, tutaenda wapi? Shika mkono ya kijana mmoja, utuambie huyu kijana sasa ndio hii njia, fuata hii njia na watu wangu, vuka na watu wangu maji, uende ile side nyingine. Kama leo hutatushika mkono uvuke na sisi maji, naye atavuka na sisi maji. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Sawa.